Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta mmoja kati ya mashabiki wa Harmonize Konde Boy, na huyu hapa bwana si mwingine bali ni Abi Kubanga. E bwana, Abi Kubanga bwana, tunaweza kusema wazi kabisa jambo ambalo limemkuta ni kwamba tumemwona akiwa anamuandama kweli kweli Diamond Platnumz, na at the end of the day watu wengi sana walikuwa wanamwandama Abi Kubanga pia kwamba bwana, pamoja wewe kwamba unamwandama sana Diamond, lakini Diamond mwenyewe hana time na wewe. Yaani kwamba kwa muda wote ambao Abi Kubanga amekuwa akimsema vibaya Diamond au akiwa anakosoa vitu ambavyo Diamond anavyovifanya, ni kwamba Diamond hajawahi kumjibu, hajawahi kumposti, hajawahi kureact kivyo vyote vile. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanasema kama vile Diamond mwenyewe amempuuzia, hana time naye, lakini yeye amekomaa kweli kweli kila siku kumsema Diamond.
Dreaming of my whole life. We got a long ride ahead.
So at the end of the day ni kwamba Abi Kubanga bwana amejitokeza leo baada ya kauli zote ambazo amekuwa amemwandama nazo Diamond Platnumz hivi karibuni, hususan kuhusiana na ile kauli ambayo Diamond aliitoa kusema kwamba Watanzania au vijana waache kulalamika wafanye kazi. Ni kitu ambacho kiliwakera watu wengi sana, na pia vile vile Diamond okay, na pia vile vile Abi Kubanga na yeye akaja akatia neno kuhusiana na hiyo issue. Nadhani utakuwa umeona kuna video takriban mbili hivi au tatu, zote hizo zilikuwa ni za kumsema Diamond. Nadhani utakuwa unakumbuka.
Kauli ya fanyeni kazi ndio kitu ambacho kinaongelewa sana sasa hivi. Na kinaongelewa kwa nini? Watu wanaumia, watu imewauma. Unawaambiaje watu wafanye kazi bro? Kazi wapi? Hizo kazi umewapa, umeshanielewa? Mtu anafanya kazi kiwandani kwa analipwa 8,000 kwa siku bro. 8,000 kwa siku, hebu niambie huyo mtu anafanya kazi miaka mingapi ili aweze kuwa na maendeleo makubwa? Umeshanielewa? Haiwezekani bro, kuna vitu vingine vinatia uchungu sana. Unavyoambia watu wafanye kazi, watu wanapigika bro. Mtu kwenye hiyo 8,000 bado anachukua 500 anaweka bando na view ngoma zako bro. Ndio hiyo unaambia tufanyeni kazi. Nakumbuka hata Mheshimiwa Magufuli aliongeaga hicho kitu, lakini yeye aliongea tuchape kazi, tufanye kazi. Alijijumuisha naye mwenyewe kwa sababu anajua sio kitu kizuri kumwambia mtu fanya kazi, tufanyeni kazi afu unatukana juu bro. Watu wanafanya kazi bro, watu wanapambana bro, umeshanielewa? Ila wanapambania vitu vingine viwe rahisi ili watu wengine waweze.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Abi Kubanga kufuatia kauli ile ya Diamond Platnumz akiwa amewahimiza wadau wafanye kazi, yani vijana wafanye kazi, waache lawama.
Gonna run the night away. Now we are one.
Yeah, so baada ya hayo kuishia hapo, Abi Kubanga akaja tena akazungumza tena kauli nyingine kumwandama huyo huyo Diamond. Hebu sikiliza hapa tena, alirudi tena kwa mara nyingine.
Unajua mpaka sasa hivi naifikiria kauli ya Dipos na mwenzake Sadala ya kuambia watu wafanye kazi. Najiuliza, hawa familia zao walivyozaliwa wamezikuta zina utajiri? Na kama wamezikuta maskini wajiulize, zilikuwa hazifanyi kazi? Kwa sababu watu kuwa maskini haimaanishi kuwa hawafanyi kazi. Watu tunafanya kazi lakini vipato havikizi mahitaji. Umeshaelewa? Sasa nyinyi kama mmefanya hivyo kwa lengo la kukataa show za chama, nitawaelewa. Kwa sababu chama hakiwezi kuwa kinawaalika watu ambao mnatukanwa mitandaoni, hamupendwi na raia, na dhumuni la chama kualika watu ambao wanapendwa ili kuconvince watu waje kumsikiliza mheshimiwa. Umeshanielewa? Otherwise kama nyinyi mmefanya hivyo kwamba hamtaki zile show za chama, nitawaelewa. Na sio show za chama tu, hata hizo kwenye kampuni tofauti tofauti ambazo mmeingia kama maambasada, wanaangalia sasa hivi kwamba mbona watu wanatukanwa sana, mbona hawapendwi na wananchi, watawapeaje ubalozi? Umeshanielewa? Kwa hiyo mlichokifanya mmekosea sana. Otherwise kama familia zenu za kitajiri sawa, lakini kama familia zenu ni za kulala hoi kama za kwetu sisi, maanake ulichokiongea ni kitu kibaya sana.
Umeona bwana, so Abi Kubanga alirudi tena na kuzungumzia hilo swala akiwa amehusisha mpaka familia zao. Na yote hii sababu ni ile ile kwamba kauli ya Diamond Platnumz kuwaambia watu wafanye kazi ni kitu ambacho kimewakwaza watu wengi sana.
This is the moment I
So baada ya hayo yote ambayo Abi Kubanga ameyazungumza akiwa ameyaelekeza kwa Diamond Platnumz ni kwamba leo bwana Abi Kubanga ameposti video ya kile ambacho kimemkuta, ni kwamba Diamond Platnumz bwana amembloku Abi Kubanga. Yani it's official, Diamond kumbe hizi video anaziona na zimemkwaza. Kwa hiyo basi moja kwa moja ameamua ambloku Abi Kubanga, yani hataki kumwona na hataki Abi Kubanga azione Au aone content ambazo Diamond anazoziposti katika kurasa wake wa Instagram. Lakini baada ya hayo yote ni kwamba Bikubanga amerecord video akiwa anaelezea kwamba Diamond amemblock, lakini pia vile vile akasema kwamba yeye ndo kwanza anafungua tena akaunti nyingine fyekero, atakuwa anaendelea kuziona content za Diamond kama kawaida, hakuna chochote ambacho amekifanya. Lakini pia vile vile ame clap back kwa wadau ambao walikuwa wanamsema kwamba Diamond hana time naye, yeye amekuwa tu akimsema kila siku Diamond, lakini Diamond hana hata mpango wa kumfuatilia wala hajui ya chochote kile anachokizungumza. Lakini kama ameblokiwa, ina maana kwamba Diamond content au maneno ambayo Abikubanga anayoyasema ni kwamba Diamond amemuuma, kwa hiyo ameamua amblock. Umeona bwana. Kwa hiyo Abikubanga ni kama vile kwa namna moja au nyingine amesherehekea kutokana kwamba ameona kwamba kublokiwa na Diamond ni kama vile ujumbe wake huaga unamfikia. So hivyo ndivyo situation ilivyo.
Halfway there, we're keeping focus on that.
So hapa nataka umsikilize Abikubanga mwenyewe akiwa anazungumzia hiyo issue baada ya kublokiwa na Diamond Platnumz, hususan baada ya kuzungumza kuhusiana na ile kauli ya Diamond kwamba anawasihi vijana wafanye kazi.
Won't even let us reach tomorrow.
Utasikia, oh, unahangaika na mtu, huyo mtu mwenyewe wala hakujui na wala hakufuatilii, mbona ameniblock? Mbona ameniblock huyo Sadala wenu? Ndio unajua kwamba yale maneno yanamfika na yanamuuma. Sasa ndugu yangu, wala usijisumbue, nitakufollow tena kwa fake account. Yaani sitaacha kukufuatilia mpaka unaingia kaburini au mimi naingia kaburini. Haya bana, baadaye.
So hayo ni maneno ya Bikubanga mara tu baada ya kublokiwa na Diamond Platnumz, lakini pia vile vile baada ya kuposti hiyo video hapa chini katika caption ameandika kwamba mimi najua kabisa kwamba Sadala ameniblock, lakini atanifuatilia lazima. Ameandika hivyo. Huyo ni Abikubanga.
Night away, now we are one. And light.
Kuna wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana Sadala mimi pia ameniblock. Kwa mtu mwingine amesema hapa kuna comment za matusi ni nyingi actually. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana Mwamba, ningejua kabila lako, maana watu kwa kweli hapa Bongo ni sisi Wakurya OG na Masai, japo mkoa wa Mara una kabila nyingi sana, sema wengi ni Chenga. Kuna mdau hapa alikuwa anatamani kujua kabila la huyu jamaa Abikubanga. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiyo situation? Pia vile vile tuwekee maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.